Bandari ya Dar es Salaam hapa Feri jijini Dar es Salaam, hivi ndivyo ambavyo unashuhudia umati wa mashabiki wa soka hapa nchini, hususan wale wapenzi wa klabu ya Young Africans wakiwa wamewasili hapa bandarini tayari kwenda kuwapokea machampioni wapya wa kombe la FA ya Tanzania maarufu kama CRDB Bank Federation Cup, ambao hivi ndivyo ambavyo unashuhudia mapokezi hayo ya mabingwa hao wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara misimu mitatu mfululizo, lakini pia kombe la FA mara tatu mfululizo kama ambavyo unashuhudia. Wakati huo huo unaishuhudia Anta Marco Polo, gari ya kichampioni, gari ya mabingwa wa kihistoria wa ligi ya kandanda Tanzania Bara ikiwa inawasili sasa bandarini. Hii ni ishara ya kwamba tayari machampioni wa jirani kuwasili hapa na kwenda kupokelewa na umati wa mashabiki hawa ambao wamejitokeza. Lakini usisahau pia basi hili ndilo ambalo linabeba jeshi la mwalimu Miguel Angel Gamondi sambamba na wachezaji pamoja na wakiongozwa na Kapteni Bakari Nondo Mwamnyeto. Sisi kule Tanga tunamuita Kaka Beka, Kapteni Bakari Mwamnyeto. Hivi ndivyo ambavyo unashuhudia itifaki ikiwa inaendelea kuchukuliwa na kuona namna gani ambavyo mambo yanaendelea. Jukumu hili ni kwenda kuwapokea machampioni hao ambao wamechukua ubingwa kwa mara ya kwanza tangu benki ya CRDB Bank iwekeze katika kombe hilo la shirikisho la Tanzania. Usahau ni rekodi nzuri kwao Young Africans, tena mbele ya Azam FC. Wakati anarejea kombe la shirikisho la Tanzania, zamani Azam Sports Federation Cup, msimu wa mwaka 2015 2016 walicheza fainali baina yao na kikosi cha Azam FC na wao kufanikiwa kuibuka kuwa mabingwa mbele ya Azam FC kwa ushindi wa magoli 3-1 kwa msimu ule. Lakini usisahau pia katika msimu hivi ndivyo ambavyo mashabiki ukisikia timu inawasikiliza watu ndivyo ambavyo wanashuhudia. Watu wameambia sisi hatuoni wakiwa wanatoka, rudisha gari nyuma ili tuone watu wanatokaje, tulione kombe likiwa linatoka, na wamekuwa watiifu. Mlishangaa siku ambayo walimtaka Stephane Aziz Ki aache kupiga kona ili yeye aende katika goli atafute magoli ya kwenda kuwa mfungaji bora ligi kuu soka Tanzania Bara. Ndivyo ambavyo amemwamrisha dereva wa Anta Marco Polo kwamba sogeza gari, sisi tunataka kuona kombe likiwa linatoka, likiwa linatoka. Na ndivyo ambavyo dereva amekuwa mtii wa kauli ama wa amri ya wananchi, amerudisha gari nyuma kuona namna gani wananchi wanakwenda kushuhudia kombe likiwa linatoka. Yote hii ni furaha ya kuwa machampioni mara tatu mfululizo, tena katika mechi kubwa yenye ushindani wa hali ya juu mbele ya Azam FC, mikwaju ya penalti ambayo pengine ndoto ya Azam FC ilikaribia kuwaonyesha wao wangekuwa machampioni, lakini mlinda mlango Djigui Diarra akawaambia hii ni wananchi, hii ni timu ya Yanga Afrika, hawa ni mabingwa wa kihistoria. Ndivyo ambavyo amechukua. Nimekujuza kwamba kombe hili wakati anarejea msimu wa mwaka 2015 2016 Yanga Afrika walikuwa mabingwa wa kwanza mbele ya Azam FC, wakati ule ikiitwa Azam Sports Federation Cup, na msimu huu pia mbele ya Azam FC kombe hilo likiwa linafahamika kama CRDB Bank Federation Cup, wamekuwa Yanga Afrika mabingwa wa mwanzo. Usisahau pia wakati Benki ya Taifa ya Biashara NBC Bank wanawekeza kwenye Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, Young Africans ndio wamekuwa mabingwa wa mara ya kwanza na wamechukua ubingwa huo mara tatu mfululizo. Karibu ushuhudie umati huo wa mashabiki ukiwa hapa kwenda kuwapokea machampioni hao wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara msimu wa mwaka 2023-24, lakini pia mabingwa wapya wa kombe la CRDB Bank Federation Cup. Kutokea hapa katika bandari ya Dar es Salaam tukiwa tunawasubiri machampioni wa kombe la CRDB Bank Federation Cup, tuko hapa kuhakikisha kila kitu kinakuwa sawa bin sawia. Mimi naitwa Alhaji Zuberi Mputa kwa niaba ya timu nzima ya Ayoma TV. Zanzibar yuko Zainab Mohamed, hapa nipo mimi sambamba na MC Jado tukiungana na Jackie Kivoice. Asalamu alaikum, tuweke pema moyoni, tunakupenda sana.